Leo nitazungumzia nguvu iliyoko katika jina la Yesu. The power behind the name of Jesus Christ. Tazungumzia hiyo na imani Mungu atakugusa, na sitaki sana kupoteza muda. Twende kwenye maandiko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Wakorintho 1
Sura ya 4
sura ya 4
mstari wa 20.
Mstari wa 20.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Karibu.
Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia ya Kiswahili haitafasiri vizuri. Ukisema ufalme wa Mungu hauko katika neno, unashindwa kuelewa. Maana ukisema neno unasema Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananifuatilia? Biblia ya Kiswahili inasema ufalme wa Mungu hauko katika neno bali katika nguvu. Ni tafasiri ambayo ni very wrong. Tunawashukuru waliotafasiri Biblia, lakini unatakiwa kuchunguza zaidi. Haimaanishi kwamba ufalme wa Mungu katika neno, maana neno ni nguvu, au sio? Lakini katika Kiingereza inasemaje? Katika Kiingereza,
For the kingdom of God is not in word but in power.
In words. Ukisoma katika Amplified Bible inasema, for the kingdom of God consists of and is based on not talk but power. On not talk. Yaani ufalme wa Mungu hauko kwenye kukirikiri tu, kuzungumza zungumza maneno maneno, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Si umeelewa? Lakini hauko, bali uko katika nguvu. Kuna mtu ananielewa? Mtu yoyote anaweza kataja jina la Yesu, mtu yoyote anaweza kahubiri, mtu yoyote anaweza katabiri. Na ndio maana unaweza kuona mimi nikaweza kakata miezi mitatu sitabiri. Nataka kufundisha. Kuna mtu ananielewa? Lakini kutabiri inatusaidia watu kuelewa kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Lakini neno la Mungu ndo linafanya mambo yote. Paulo wakati anazungumza katika kitabu cha Wakorintho aliandika neno hili kwa sababu mji wa Korintho ulikuwa ni mji wa kibiashara. Ulikuwa ni mji ambao ni tajiri kipindi hicho. Ulikuwa ni mji ambao aina za watu wanakaa pale, makabila ya aina, watu wa kila aina. Ni sawasawa useme sasa hivi Marekani. Marekani kuna kila aina ya watu. Kuna Wasukuma wako pale, Wanyakyusa, kuna Wahindi, kuna Wajapani, kuna aina ya watu wote. Ukienda Dubai, labda kwa Dubai, utakuta watu wa aina yote. Kipindi kile Korintho ndo ulikuwa ni mji wa biashara mkubwa katika ulimwengu kipindi kile. Maana yake watu wengi walikuwa pale. Kulikuwa na Wayahudi, kulikuwa na Wakristo, kulikuwa na watu wanaoamini Torati, wanaoamini miungu. Na kipindi kile watu wameokoka, watu waliokoka, lakini tabia zao haziendani na kuokoka, lakini bado walikuwa wanahubiri nini? Injili.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Walikuwa wako kanisani lakini bado wanafanya uzinzi na uasherati. Wako kanisani, matendo yao hayako sawa. Ndio akasikia Paulo jinsi wanavyojisifia, jinsi wanavyofundisha. Paulo ndo akatoa onyo akasema, ufalme wa Mungu hauko kwenye kuzungumza, bali uko kwenye tabia na matendo ya kimungu.
Amen. Amen.
Si kama mtu ananifuatilia vizuri? Kuna mtu ananifuatilia vizuri?
Amen.
Ufalme wa Mungu hauko kwenye kusema sema, kwenye kutamka tamka. Anasema ufalme wa Mungu uko kwenye tabia, yani unapimwa kwa tabia na matendo yako.
Yes.
Kwa sababu neno lazima likubadilishe kimatendo.
Amen.
Na kama neno halijakubadilisha kimatendo, maana yake neno haliko ndani yako. Akasema si swala la kuhubiri hubiri tu, si swala la kufanya nini? La kuhubiri, si swala la kuimba imba tu, lakini matendo yenu yakoje? Unapomaliza kuimba, baada ya kuimba unatenda nini?
Yes.
Unapotoka kanisani, baada ya kanisani unazungumza vitu gani? Ninaomba Mungu akupe neema hii kwa sababu ya kurekebisha mwenendo kutokana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Niko hapa kuzungumza nguvu iliyoko katika neno la Kristo. Ukienda katika kitabu hiki cha Wakorinto, bado sijaendelea, bado nakupa hii kuna sehemu moja Paulo anasema kwamba nitakuja kwenu na Mungu akinijalia nitakuja kuangalia kujisifu kwao, lakini si kujisifu tu, na nguvu walio nayo.
Amen.
Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Maana yake ni nini? Kama neno la Mungu halina mazao, neno la Mungu haliponyi, neno la Mungu halitajirishi watu, neno la Mungu haliongezi watu, hapo kuna comedy. Si kama mtu ananielewa?
Amen.
Paulo anasema nitakapokuja si kujisifu kwao tu, si kujisifu kwao tu kwamba ninaweza nika siku hizi kuna mawimbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi kila mtu anatamani kuwa nabii. Kila mtu anataka kuprophesy. It's a good thing.
Amen.
Na ningependa watu watabiri.
Yes.
Sio lakini?
Amen.
Ningependa watu wafanye nini? Lakini kabla ya kutabiri unatakiwa kufundisha neno.
Yes.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Nabii wa kweli ni yule anayefundisha nini? Neno.
Neno.
Hiyo ndo nabii.
Amen.
Maana ninapotabiri lazima uwe na neno la kuweka unabii. Kuna mtu ananielewa?
Amen. Amen.
Ninapokutabiria lazima uwe na neno la kutunza nini? Unabii. Lakini kama hauna neno, nitakuwa nimepiga tu story za kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nazungumzia nguvu iliyoko katika jina la Yesu Kristo. Utanielewa. Nisikilize vizuri. Mara nyingi tunaomba kwa jina la Yesu, lakini hatu communicate the power behind the name of Jesus. Unaposema jina la Yesu, lazima uelewe unasema nini. Ndio maana Paulo anasema kwamba ufalme wa Mungu hauko kwenye nini? Kwenye maneno. Hapa wote tunamwongea Yesu kila mahala. Yesu asante, Yesu unastahili, Yesu uinuliwe, kila mtu. Lakini matokeo yako wapi? Tuna matokeo? Tuna matokeo? Hakuna matokeo. Hakuna matokeo kwa sababu gani? Tunasema hatujui tunasema nini. Hatujui tunatamka nini. Kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Na nguvu haiko kwenye sauti. Nguvu ya Mungu haiko kwenye sauti. Kuna mtu ananielewa?
Yes, man of God.
Nguvu ya Mungu iko kwenye kanuni.
Amen.
Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Nguvu ya Mungu haiko kwenye sauti. Ndio maana unaweza kukuta watu wanaombea kwa jina la Yesu mpaka mtu anataka kukauka. It's okay kama kuna nguvu. Hatutumii nguvu ya mwili kutoa pepo. Hatutumii nguvu ya mwili watu kupona. Hatutumii nguvu yetu, hatutumii kuact, umeelewa? Lakini authority, mamlaka ukipewa, unajua ukisema itakuwa.
Yes. Yes.
Si kama mtu ananielewa?
Teach, man of God.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ukiwa na mamlaka unajua una mamlaka. Huhitaji kupiga kelele. Inawezekana nyumbani kwako unapiga kelele, nyumbani kwako unapiga kelele, nyumbani kwako. Mimi sijawahi kuona mtu anapiga kelele nyumbani kwake. Kwa sababu gani? Anajua ni kwake na ana mamlaka na ana authority ya kusema mtu akae hapa aende pale.
Yes.
Huwezi kuwa kwenye chumba chako umepanga alafu unapiga kelele ndani kwenye chumba chako, maana yake hujui wewe ni nani. Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananielewa? Twende, utanielewa. Ufalme wa Mungu hauko katika nguvu.
Hauko katika neno, hauko katika maneno. Maana ukisema neno unasema Mungu. Ndio maana Mungu hana maneno, Mungu ana neno. Haleluya. Huwezi ukasema kwamba mmesikia maneno ya Mungu. Mungu hana maneno. Mungu ana neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana katika Matendo anasema nanyi mtapokea nguvu. Matendo 1 mstari wa 8. Anasema nanyi mtapokea nguvu atakapowajilieni nani?
Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Na hapo pana mchanganyiko mkubwa sana kuelewa. Na Roho Mtakatifu anisaidie niweze kuongea vizuri leo. Na Roho Mtakatifu anifundishe kila alichonionyesha, akanikumbushe kwa ajili ya kusema na wewe. Pana mchanganyiko mkubwa watu wanaposema Roho Mtakatifu. Wengine wanasema Roho wa Mungu. Wengine wanasema Roho wa Bwana. Hawaelewi. Ni kana kwamba watu wanajua kwamba Mungu yuko pale, alafu Roho Mtakatifu yuko pale. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Na ndio maana nasema watu kuna ibada ya Roho Mtakatifu. Kwamba leo tuna ibada ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Wiki iliyopita tulikuwa na ibada ya Mungu. Umeshasikia hiyo terminology? Umeshasikia hiyo?
Amen.
Kwamba leo tuna ibada ya nani?
Roho Mtakatifu.
Ina maana siku zingine tumekuwa tuna ibada ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana unaona kuna mchanganyo hata kama unapoingia kuombea mtu unakuwa umegawanyika kwenye fikra. Unasema kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu. Unajumlisha majina. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Nataka nikusaidie siku ya leo. Nguvu iliyoko katika jina la Yesu Kristo. Nanyi mtapokea nguvu atakapoajilieni nani? Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Nanyi mtapokea nguvu atakapoajilieni nani? Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Biblia inasemaje katika Yohana? Biblia inasemaje katika Yohana 3, katika Yohana 6 mstari wa 63? Yohana 6 mstari wa 63 inasemaje?
Yohana 6 mstari wa 63.
Inasemaje?
Tutasoma kwa jina la Yesu. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima.
Sikiliza vizuri. Anasema mwili haufai kitu, lakini maneno ambayo nimewambia ni roho na tena ni nini? Maana yake tukisema Roho Mtakatifu tunamaanisha nini? Tukisema Roho Mtakatifu tunamaanisha nini? Maneno nayowaambia ni roho na tena ni nini? Ni uzima. Tukisema Roho Mtakatifu tunasema neno la Mungu. Ndio Roho Mtakatifu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Unanifuatilia vizuri?
Amina.
Tukisema utanielewa. Tukisema Roho Mtakatifu tunasema neno la Mungu. Maana yake tunasema Yesu. Si kama mtu ananielewa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Maana maneno nayowaambia mimi ni roho na tena ni nini? Ni uzima. Maana yake mtapokea nguvu atakapowajieni Roho Mtakatifu. Maana yake mtapokea nguvu mtakapokuwa na neno la kutosha ndani yenu. Neno la nani? La Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Maana yake nguvu inakuja ili kutenda, ili kutenda, ili kulifanyia kazi, ili kudhihirisha Mungu aliyeko ndani yako. Kuna mtu ananifuatilia? Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Utanielewa nguvu iliyoko katika jina la Yesu. Maana watu wengi wakisema Roho Mtakatifu wanadhani ni upepo. Wakisema katika siku ya Pentekoste kwamba na upepo mkubwa, ndimi za moto, hiyo ni, it is the manifestations of the power of God.
Oh yes.
Ni matokeo ya neno, ni matokeo ya neno la nani? La Mungu. Ni matokeo ya Roho. Ni matokeo ya Roho. Na ndio maana mtu anakuwa na roho mchafu kwa sababu ana mawazo machafu na anazungumza maneno machafu. Maana yake hiyo ndio roho alionayo. Tukisema Roho Mtakatifu tunasema neno la nani?
La Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisema roho, tukisema roho, tukisema roho, mtapokea nguvu atakapoajilieni Roho Mtakatifu. Maana yake tunasema kwamba ni neno. Ni neno. Tukisema Roho Mtakatifu ni neno. Na ndio maana Yesu anasema ninyi bila mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Bila mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo ni nani? Ukitaka kuweza kuzungumzia Yesu Kristo, tunasema nguvu iliyo katika jina. Ukitaka kumzungumzia Yesu Kristo unazungumzia nini? Yesu Kristo ni utambulisho wa Roho au ni utambulisho wa sauti ya Mungu? It is the identity of the voice of God. Tukisema Yesu, maana yuko katika mwili, ni utambulisho wa sauti ya nani? Tukisema Yesu Kristo ni utambulisho wa sauti ya nani?
Ya Mungu.
Na ndio maana huwezi ukaomba kwa sauti ya Mungu, lazima uombe kwa jina la nani?
La Yesu.
Ukisema kwa jina la Yesu, mapepo wanaachilia njia, kwa sababu wakiangalia na sauti unayosema na jina la Yesu wanakubaliana na kile unachoomba.
Yes.
Unapata unachotaka katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sasa tukisema utambulisho, Roho Mtakatifu nisaidie sana. Tunaposema utambulisho, Yesu ni utambulisho wa sauti ya nani?
Ya Mungu.
Roho Mtakatifu nisaidie niende deep hapo ili kusudi utajua jinsi ya kuomba. Tunaposema sauti ya Mungu, tunasema Mungu mwenyewe. Wewe sasa hivi unasikia sauti yangu. Unachosikia ni sauti yangu, sawa? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sauti yangu hii, utambulisho wake anaitwa Billionaire. Nani anaongea? Prophet Billionaire. Kwa sababu ya sauti iliyo nayo. Lakini maneno haya yanatoka wapi? Yanatoka ndani yangu, ni mawazo yangu, ni fikra zangu ambazo ziko ndani ya roho yangu.
Amen.
Ili kusudi unielewe mimi, lazima niseme. Lazima nifanye nini? Niseme. Nikisema ile sauti yangu ndio utambulisho wangu. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Maana yake ni nini? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Nikisema nina communicate mawazo na fikra zangu kwenye sauti. Maana yake sauti ina nguvu kuliko mimi katika utendaji.
Amen.
Kuna mtu ananifuatilia?
Teach, man of God.
Sauti ina nguvu kiutendaji kuliko mimi mwenyewe. Maana mimi nikinyamaza kimya hakuna kitu kitaenda, hakuna kitu kitafanyika. Lakini ninaposema ndio matokeo yanakuwepo. Ndio maana kwamba Mungu anasema amelitukuza jina lake kuliko, si kama mtu ananielewa. Amelitukuza jina lake kuliko hata majina mengine. Kwa sababu ukisema Yesu unasema sauti ya Mungu, unasema mawazo ya Mungu, unasema fikra za Mungu, unasema Mungu mwenyewe.
Amen.
Siko mtu ananielewa?
Teach, man of God.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Ukitaja jina la Yesu umemtaja Yesu katika mwili ambao ni nyumba, ambao ni hekalu. Huyo ndo Yesu. Maana yake ni identity ambapo sauti ya Mungu iko ndani yake.
Amen.
Ni utambulisho wa mawazo ya Mungu, neno la Mungu ndani yake. Maana yake unapotaja jina la Yesu, mbingu yote, malaika wa vita, malaika wa mvuto, malaika wa uponyaji, wa ulinzi, ukisema jina la Yesu, mbingu yote inakuja kwenye jambo hilo kwa sababu ya kudhihirisha.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Teach, man of God.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Na ndio maana unapotaja jina la Yesu, hutakiwi kutaja jina la Yesu huku ukiona magonjwa. Hutakiwi kutaja jina la Yesu ukiona umaskini. Ukitaja jina la Yesu unatakiwa kuona matokeo unayotaka yawe.
Yes.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Unapotaja jina la Yesu unatakiwa kuona matokeo ambayo unataka yawe. Hutakiwi kuona wachawi, hutakiwi kuona Waganga, unatakiwa kuona matokeo unayotaka yawe. Tatizo la watu wengi ambao wanaomba, akiomba anaona magonjwa, anaona machawi, anaona mapepo wakimzuia. Ukiona hivyo bado hujaelewa jina la Yesu na nguvu yake.
Yes.
Unapoingia kuomba, cha kwanza anza kuona ni kitu gani unataka kiwe. Kama unataka mpenyo wa kifedha, kama unataka uponyaji, kama unataka kuinuliwa, kama unahitaji baraka, unahitaji ukisema kwa jina la Yesu umeona matokeo.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Na ukiona matokeo kwa jina la Yesu, akina Gabrieli, kina Mikaeli, oh, malaika wote wa vita wanakuja kwa sababu ya kudhihirisha na kuleta matokeo yale ambayo unataka yawe katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Na ndio maana ukitaja jina la Yesu Kristo umemtaja Mungu mwenyewe. Kuna mtu ananielewa? Lakini umemtaja Mungu ni mmoja.
Amen.
Kasome katika Kumbukumbu la Torati. Inasema sikia ee Israeli, Mungu wako ni mmoja. Lakini katika utendaji anatendaje kazi? Ni swala la utendaji. Unapotaja Yesu, Yesu, umetaja roho, umetaja sauti, umetaja Mungu mwenyewe. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Amen. Amina.
Ukitaja jina la Yesu umetaja Mungu mwenyewe. Naomba Roho Mtakatifu atusaidie siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umetaja Mungu mwenyewe. Na ndio maana sasa unapokwenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa 6 mpaka wa 8, nataka nizungumzie hapa nguvu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, naomba neema yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahitaji neema ya Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu. Soma, inasemaje?
Matendo ya Mitume 3:6 mpaka 8. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio. Matendo ya Mitume 3.
Yes.
Soma anzia mstari wa 6 mpaka wa 8.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, Lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Nikupacho.
Akasemaje?
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth,
simama uende.
simama uende.
Akamshika mkono wa kuume, akamwinua.
Akamshika mkono wa kuume, Akamwinua.
Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi cha Peter, huyu kiwete alikuwepo katika hiyo geti kwa muda mrefu. Alikuwepo katika mlango mzuri kwa muda mrefu. Maana yake makuhani walikuwa wanampita pale. Kuna mtu ananielewa? Marabi walikuwa wanampita pale. Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wamemzoea. Lakini ni watu ambao walikuwa wanaifahamu Torati vizuri sana. Walikuwa wanalifahamu neno la Mungu, lakini hawakuwa na nguvu ya matokeo. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Hawakuwa na nguvu ya nini? Ya matokeo.
Ya matokeo.
Hawakuwa na nguvu ya Mungu. Walikuwa ni watu wa kuzungumza zungumza tu. Walikuwa ni watu wa kunena tu. Walikuwa ni watu wa wivu wivu peke yake. Hawakuwa na nguvu ya Mungu ndani yao. Lakini akaja Petro hapa na Yohana, wakienda kusali, wakamuona mtu yule ambaye amekuwa kiwete kwa muda mrefu. Tena alikuwa anawekwa pale kwa ajili ya kuomba fedha ili kusudi akasaidie watu. Walipomuona kina Petro wakamwambia, hatuna fedha wala hatuna dhahabu. Wakamwambia tuangalie sisi. Kwa Kiingereza nasema look on us. Tuangalie ndani yetu, sio usituangalie hapa nje. Look on us. Tuangalie ndani. Tuangalie. Wakamkazia macho, wakamtizama, wakamwangalia, wakiachilia uhai ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie sisi. Wakasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Na akasimama akaenda. Maana saa nyingine tunamuomba Mungu kitu ambacho tunadhani sisi tunataka, kumbe Mungu anataka kutupatia kitu kikubwa zaidi ambacho ni cha mwendelezo. Yeye alikuwa anaomba fedha, Lakini Mungu akaona akimpa fedha atarudi.
Amen. Yes.
Akaona ni bora afungue miguu yake ili kusudi akafanye kazi, ili kusudi akapate mkate wake wa kila siku.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Saa nyingine tunamuomba Mungu, tunaomba fedha, lakini Mungu anataka kukupa idea, anataka kukupa mawazo ambayo yatakusaidia katika miaka yote.
Yes. Amen. Yes.
Kuna watu wamemwomba Mungu mtaji, Mungu anasema hapana, ninakupa wazo, ninakupa wazo na watu wa kufanya kazi.
Yes.
Na unaweza ukaona Mungu hajakujibu. Hapana, Mungu amekujibu, amekupa jibu la mwendelezo, amekupa jibu la milele, amekupa jibu la vizazi na vizazi. Oh, hallelujah.
Amen.
Unapokuwa na Yesu unakuwa na revelation, unakuwa na maono mbadala makubwa kuliko mahitaji ya mkate wa leo. Na ndio maana kuna watu wamekata tamaa kwa shida wanazokutana nazo. Kuna watu wanazunguka sana, maana wanadhani Mungu anapatikana kwa kuzunguka. Mungu yuko mahala popote. Unachohitaji ni utambulisho wa jina la Yesu, upate access ya kuingia mahala ambapo unataka kuingia.
Amen.
Mungu yuko kitandani kwako.
Yes.
Unapokuwa bafuni, Mungu yuko pamoja na wewe. Unapokuwa jikoni, Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Unapofua nguo, Mungu yuko pamoja na wewe. Unachohitaji ni utambulisho, jina la Yesu Kristo, upate access, upate mpenyo, uweze kuingia kupewa kitu ambacho unataka.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamuomba Mungu leo kwa jina la Yesu, upokee muujiza wako, upokee baraka yako katika jina la Yesu. Petro alikuwa anajiamini sana. Alikuwa anajiamini sana. Alikuwa anajiamini sana. Anasema kwa jina la Yesu. Hivi unajua kiwete ambaye amekuwa kiwete tangia kuzaliwa, mtumishi wa Mungu anaweza akawa na ujasiri kuombea mafua, kwa sababu hakuna anaweza kujua kama umepona au hujapona. Kuna mtu anaelewa? Lakini
Amen.
nakwambia kwenye utumishi, sisi tulikuwa Mombasa wakati ndo naanza utumishi, tulikuwa na mtumishi mmoja kaomba, kaomba, kaomba.
That is the true man of God.
Nilikuwa na kichwa kinauma, kimetulia, kimetulia. Oh, hallelujah. Si umeelewa? Lakini kimetulia. Fanya hivi, kimetulia. Fanya. Nilikuwa na kichomi, kimetulia. Najua Mungu anaponya hata hivyo vitu, lakini nataka kupeleka katika level nyingine uelewe.
Yes.
Kuna mtu ananielewa? Lakini
Amen.
wakati anaomba akaletwa kiwete amebebwa. Ha. Amekunjana hivi mwanangu.
Amekakamaa.
Amekakamaa. Shingo iko hivi. Nataka atembee. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ujasiri wa mtumishi ulimuondoka. Akasema mwekeni pembeni kwanza, tuendelee na Mungu tutashughulika naye baadaye.
Jesus.
Hakuhojiwa. Hakuhojiwa. Maana yule kama kutembea ni atembee live. Vifundo vya miguu yake vinyoke kan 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 atembee. Akasema mwekeni pale, tutashughulika naye baadaye.
Pembeni.
Tutaenda naye kanisani, tutaomba naye. Kuna mtu ananielewa? Maana yake ukiwa na jina la Yesu, imani yako na fikra zako zinazidi kile kiwango cha mawazo na fikra ulizonazo. Kwa sababu gani? Ni rahisi kufanya kitu ambacho unakiweza, lakini si kitu ambacho hukiwezi. Lakini kwa Yesu yote yanawezekana. Oh, hallelujah.
Yes.
Ikiwa kama kuna upako wa kuponya mafua, upako wa kutembeza kiwete ni ule ule, upako wa kufufua mfu ni ule ule.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo yote yanawezekana.
Amen.
Leo nataka kuzungumza nguvu iliyoko katika jina la Yesu Kristo. Ni lazima uwe na mafunuo. Ndio maana Yesu katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 25 wa 45 anasemaje? Luka sura ya 4 mstari wa 45. Sura 24, Luka sura 24 mstari wa 45 inasemaje? Inasemaje? Mstari wa 45 inasemaje?
Mstari wa 45.
Inasema,
Nitasoma kwa jina la Yesu.
inasema
Ndipo akamfunulia akili zao.
Luka sura 24 mstari wa 45.
Ndipo Luka 24:45.
Inasema
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
akawafunulia akili zao wapate kuelewa na nini?
Maandiko.
Ina maana hata kuelewa maandiko hatuelewi kwa akili zetu. Kuna mtu ananielewa?
Ili kusudi uwe na nguvu, lazima ufunuliwe akili zako uweze kuelewa na maandiko. Unaweza ukawa unasoma neno lakini akili imefungwa. Unaweza ukawa unasoma neno akili imefungwa. Hata unapoingia kuomba akili haifunguki. Ili kusudi uwe na nguvu, lazima kwanza ufunguliwe akili ili kusudi uelewe na maandiko. Na ukielewa maandiko au neno, maana yake umemwelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Na namuomba Mungu akufungue akili siku ya leo ili kusudi upate kuelewa na maandiko kwa jina la Yesu. Twende katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo nadhani ndio nitazungumzia zaidi. Yohana sura ya kwanza.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Ndiyo.
Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Sikiliza, hapo kuna vitu vinne vimezungumzwa kwa mara moja. Sawa? Kuna vitu vingapi? Kuna vitu vinne. Na kama bila kuvielewa vitu vinne ni ngumu sana kuweza kuomba na kusaidia mtu katika maombi.
Amen.
Hapa kuna vitu vinne vimezungumzwa. Sawa? Ambapo nataka nikusaidie kidogo kwenye hivi vitu vinne. Inasema hapo mwanzo kulikuwepo neno. Akisema hapo mwanzo, maana yake aliyeanzisha mwanzo. Maana Mungu amekuwapo kabla ya nini? Ya mwanzo wetu. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amina.
Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Nazungumzia nguvu iliyo katika jina la Yesu. Akisema hapo mwanzo palikuwepo neno, maana yake aliyeanzisha mwanzo ni neno. Maana Mungu amekuwepo kabla ya nini? Ya mwanzo. Ukisoma katika Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na watu wanasema Mungu anakaa mbinguni. Kabla hajaumba mbingu alikuwa anakaa wapi?
Jesus.
Kuna mtu ananielewa?
Teach, man of God.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Hapo mwanzo aliziumba mbingu na nchi. Nasema Mungu anakaa mbinguni. Kabla hajaumba mbingu na nchi alikuwa anakaa wapi?
Teach, man of God.
Sika mtu ananielewa.
Tusaidie.
Bado anakaa kule kule alikokuwa anakaa. Maana Mungu anasema yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajawahi kubadilika. Hawezi kubadilisha makao yake. Maana yake anapokaa ni pazuri zaidi kuliko mbinguni.
Jesus.
Sijui kama mtu ananielewa.
Teach, man of God.
Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Anapokaa ni pazuri zaidi ya mbingu. Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Amen.
Na ndio maana lazima Mungu muogope sana. Ukitoa mbingu na dunia yupo. Toa mbingu, toa dunia yupo. Na ndio maana lazima uwe na mawazo makubwa. Ukiwa na mawazo madogo haya ni ngumu sana kuelewa. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo alikuwepo neno. Alianzisha mwanzo ni nani? Ni neno.
Neno.
Ina maana vitu vyote, ukisema mwanzo ni mwanzo wa malaika. Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Malaika wote ukiona sijui maserafi, makerubi, wote wana mwanzo. Lucifer ana mwanzo. Kuna mtu anaelewa? Sisi tuna mwanzo. Mbingu ina mwanzo, dunia ina mwanzo. Ina maana aliyeanzisha vitu vyote hivi ni neno. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananifuatilia?
Amina.
Aliyeanzisha vitu vyote hivi ni nani?
Ni neno.
Hapo mwanzo alikuwepo nani? Neno. Ina maana aliyeanzisha mwanzo ni nani? Ni neno.
Ni neno.
Maana yake aliyeumba vitu vyote ni nani?
Ni neno.
Aliyeumba vitu vyote ni neno. Lakini neno alikuwako kabla ya vitu vyote kuwako. Na alikuwa anaishi. Alikuwa anaishi wapi? Oh, Bwana Yesu asifiwe sana.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom.
Kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.